A'udhu billahi minash shaitani laini rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Swala na salamu zimshukie Mtume Muhammad na ali zake watoharifu. Mpendwa mtazamaji, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. Ni mara nyingine tena tunakutana naye Sheikh Saleh Maulid katika studio zetu hizi akiendeleza mada yake ya mwamko wa kijamii. Tunakwenda vipindi hivi vinakwenda kwa unwani ya Karbala, chuo cha mwamko wa jamii. Jina langu ni Hassan Roki, ni kusihi uandamane nami hadi tamati mwa kipindi ili tuweze kufaidika na alichotuandalia Shekhe siku ya leo. Salamun alaikum Sheikh, na karibu sana katika kipindi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'in innahu khairu nasirin wa mu'in. Wassalatu wassalamu ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad ali Muhammad. Allahumma ij'alni fi maqami hadha mimman tanaluhu minka salawatun wa rahmatun wa maghfirah bihaqqi Muhammad wa ali Muhammad. Awali ya yote kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametupa taufiki leo hii Sheikh Hassan tumeweza pia kwa mara nyingine, ni mapenzi yake Mwenyezi Mungu kujumuika pamoja na ndugu mtazamaji.
Naam.
Tunamwombea kila la kheri, lakini pia asitusahau katika dua zake. Moja katika maeneo ambayo dua inapokelewa ni kwenye sala za usiku, Sheikh Hassan.
Naam.
Moja katika vitu ambavyo vimesahaulika ni sala hizi za usiku hizi.
Swala za usiku.
Naam. Sala za usiku zinampa mtu mambo mengi. Mojawapo ni kufungua pia akili yake. Lakini kwa bahati mbaya naona usasa umeshika nafasi kiasi ya kwamba moja moja katika yale mambo ambayo tuliamrishwa na dini yanapotea. Inshallah ndugu mtazamaji, ukibarikiwa kwenye sala zako za usiku, tuombee na sisi dua. Sheikh Hassan, nadhani mawiki yaliyopita tulikuwa tunajaribu kuelezea mada yetu ya mwamko, na kama sikusahau tulikuwa tunajaribu kueleza baadhi ya vipengele ambavyo kama mtu akivishika
Akivishika anapata mwamko.
inaweza kuwa ni ngazi ambayo itampeleka kwenye swala letu hili la mwamko. Leo nitajitahidi kumalizia baadhi ya vipengele ili tuone kama tutapata wasaa
Ndio.
wa kuchukua vipengele vingine.
Ndio.
Tukipata basi tutaendelea, vikitosha tutaishia hapo hapo.
Inshallah. Ndio, ndio.
Sheikh Hassan, moja katika mambo ambayo yamekuwa ni changamoto kubwa sana kwenye jamii yetu, yani hili ukiachilia mbali ni sharti, lakini ni sharti ambalo limegeuka kuwa ni tatizo.
Ndio.
Yani hili tatizo tunaliishi lipo. Ashuur bil mas'uliyat amama ad-din. Ashuur bil mas'uliyat amama ad-din maana yake nini? Tumepoteza sisi uelewa kwa asilimia zote kwamba dini si amana ya Mungu kwetu. Yani uelewa tuliokuwa nao sisi watu wengi tunafahamu kwamba swala zima la dini ni mtu kuabudu,
Ndio.
kusali, akitoa sadaka,
Kifunga Ramadhani.
akifunga. Yani yeye anayafanya haya kama matendo tu, sawa? Lakini hayafanyi haya akiwa amebeba maono kwamba zaidi ya kwamba nataka thawabu, lakini mimi nafunga ili niendelee kuhifadhi dini ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu hii dini ya Mwenyezi Mungu hii ni amana ambayo Mungu amenipa.
Ndio. Amenipa. Ndio.
Haya maono tumeyapoteza. Kwa hiyo kila mmoja na mahubiri ya mashekhe maal asaf yamechangia kuua hii. Kwa nini? Kwa sababu hata ishara kuhusu hili zimekuwa ni ndogo kwenye maneno ya mashekhe. Ndugu mtazamaji, dini ni sawa kusali unapata thawabu, lakini zaidi ya hapo una wajibu wa kubeba hii hisia kwamba mimi ninaposali Ina maana ile amana ya Mwenyezi Mungu kupitia sala nitaihifadhi. Kivipi Sheikh Hassan? Kwa nini tunaongea haya? Tunaongea haya kwa sababu kuna kipindi mfano unakuta kwamba Uislamu unasema sali labda usali sala ya jamaa, au inabidi msali wakati mwingine fil masajid kama hakuna udhuru wowote. Lakini wakati huo huo yawezekana swala hili lisifikie hadda alwujub, kwa maana wewe ukisalia nyumbani sala yako ni nini?
Imekamilika.
Kwamba itakuwa batili? Hapana, sala yako imekamilika kama kawaida. Lakini sawa, ukisali nyumbani sala yako imekamilika, haina tatizo min hadhi nahiya. Lakini kama watu wote wakiamua kusali nyumbani, hii misikiti inabidi tuifanyeje?
Tufunge.
Tuifunge. Sasa kumbe mimi nikienda msikitini kusali jamaa, inabidi nibebe vitu hivi viwili. Kitu cha kwanza niamini kwamba kusali jamaa kuna thawabu nyingi, na hapa ndipo wanapoishia masheikh wengi katika maelezo yao. Lakini wakati huo huo ni lazima nibebe imani kwamba mimi kwenda kusali msikitini jamaa ninachangia kuihuisha hii shiaru dini. Hapo tena mambo ya mustahabu yanaondoka.
Inaondoka.
Kwa nini? Kwa sababu mimi nisipoenda, sawa, na mwingine asipoenda, ina maana hii inafanyaje?
Inaondoka.
Inaondoka. Kwa wajibu wangu kumbe mimi ni kwamba ninapokwenda mimi kusali pale, ninachangia mimi hii dini hii ambayo imekuja na huu utamaduni, hii shiari ya sala ya jamaa, ina maana mimi nakuwa nimechangia dini hii, uwepo wake utaendelea kubakia. Kwa haya masulia haya unapokuwa wewe unayaishi, ni moja katika hala malakutia, ni hali ya kiroho maalum ambayo itakuwa na mchango mkubwa sana katika kukupeleka wewe mbele, na hasa kwenye swala zima la maono na swala zima la mwamko. Kwa sababu mwamko tunaozungumzia hapa ni mwamko ambao anaupata mtu likai yudafi ani dini, ili mwisho wa siku aweze kuitetea nini? Dini. Kwa kama wewe mwenyewe mambo yale ya kidini utakuwa unayafanya kwa hisia tu kwamba ni wajibu wangu mimi kama mu'min, halafu ukakosa yale maono kwamba hapana, zaidi ya kwamba napata thawabu, zaidi ya kwamba ni wajibu, kufanya kwangu mimi hivi ni kuijenga nini?
Dini.
Dini. As-salat, angalia Mtume anasema as-salat amudu din faman aqamaha faqad aqama ad-din, kwamba hii sala hii Mtume anaivusha, yani anaitoa kwenye ile hali ya wajibu wa kawaida, kwamba wewe usidhani tu kwamba ukisali kwamba wewe unapata nini?
Faqad aqama ad-din.
Thawabu. Huu ni mtazamo wa kawaida sana, lakini wewe ili uwe ni mwanadamu, ni mswalihina mwenye maono, lazima uamini kwamba zaidi ya mimi kupata thawabu, faman aqamaha faqad aqama dini, kwamba mimi ninaposali ina maana pale tayari ninakuwa nimeinua dini ya Mwenyezi Mungu. Thawabu nitapata, lakini pia nimeinua nini?
Dini.
Dini. Kwa hiyo maana wewe unapofanya sasa yale matendo yako kwa hii hisia, kwamba hii hisia hii ndiyo ambayo sayulayinu laka almaswaib, ndiyo ambayo itakufanya sasa wewe hata yale mambo magumu yale uyaone kuwa ni nini?
Mepesi.
Kuwa ni mepesi. Kwa ina maana hata ukiambiwa nenda kafanya hivi, nenda kafanya hivi, kwa sababu unaishia zaidi ya kupata thawabu, ina maana hili linakufanya kwamba wewe hapana, nikienda kufanya hili jambo ana fi jihad, nipo katika hali ya kutetea kitu fulani. Ndugu zangu, na mtazamo huu ndio ambao utakaoendelea kuufanya Uislamu uendelee kubakia. Lakini kama tutaishia kusema kwamba tunafanya mambo yetu kwa kuangalia tu kwamba haya mambo ni ya nini, ni ya wajibu, ina maana siku yoyote ile tukapata sehemu ya kuchomoka, sawa, ina maana ya kwamba kila mmoja atafanya nini?
Bas.
Atafanya jambo lake, na hatimaye sasa kile alichokitaka Mwenyezi Mungu ndio kiini kabisa. Mungu hakutaka dini ishie moyoni mwako na chumbani kwako.
Ndio.
Hapana, hakunaga dini ya hivyo. Mungu alitaka dini ingie mitaani.
Ndio.
Ndio maisha ya mwanadamu.
Sasa na kama na ndio maisha ya mwanadamu.
Sababu dini ni mfumo kamili wa maisha ya mwanadamu.
Nashukuru sana.
Naam.
Mungu anataka yani haya mambo yatoke ndani, yatoke humu moyoni humu, yaingie fi ardhil alwaqi. Kama ni kusali kasalie pale, kama ni Idi kaifanyie pale, kama ni nini kaifanyie pale, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sura yake iweze kuwa wazi katika jamii hii. Wanaita kwamba ni ashuur bil mas'uliyya amama din. Sasa kama Mwenyezi Mungu dini yake ameifanya kuwa ni amana kwetu, ndugu mtazamaji, naomba hapa unipate vizuri. Kama hii dini hii Mwenyezi Mungu ameifanya iwe ni nini? Ni amana, kwamba hii tumeipokea sisi, kwamba hii ni amana Allahu hii, kwamba ni amana ya Mwenyezi Mungu kwetu. Ni kitu gani kitakachotokea? Muhimili mkuu wa kuhifadhi hii amana ni alulama, kwamba maulama wao ndio muhimili mkuu, sawa, ambao kupitia wao dini hii inahifadhika. Na hasa wakati wa mtume ni mtume yeye mwenyewe, na baada yake ni maimamu kwa sisi mashia Ahlul Bait alayhimus salam, na kwa Waislamu wengine ina maana baada ya mtume ni maulama, masahaba na maulama. Kwa kiufupi, haulai rijal, kwamba hawa niliowataja ndio qawaid asasia, kwamba ndio niseme kwamba ndio niseme ni mihimili mikuu ambayo dini hii inahifadhika kupitia wao. Sasa wewe unapokuwa ni alimu dini, unajibebesha hili kwamba mimi ninaipokea hii amana, masulia yako wewe na majukumu yako wewe umekubali kuipokea hii amana, majukumu yako wewe fi muqabili hadha din, unafikiri atakuwa ni kiasi gani?
Makubwa sana.
Majukumu yako yanakuwa ni makubwa sana. Na hapa sasa, ndugu mtazamaji, ndio maana tunaona kwamba maulama, mtu anapokubali kuwa alimu dini kwa lugha ya kisasa ile ya kawaida, ni sawasawa na mtu ambaye amekubali kuiuza roho yake. Kwa nini? Kwa sababu amekubali kukibeba kitu ambacho ni hatari sana, wakati wowote kinaweza kikamsababishia moto iwapo atajichanganya hata kidogo. Ni kitu hatari sana hiki. Na watu ambao wanaingia hauza kusoma ni lazima hili walielewe. Watu ambao wanakwenda kwenye madarisi za kidini lazima hili waliishi. Yaani wewe umegusa kitu kimoja hatari ambacho wakati wowote na saa yoyote kinaweza kikakuangushia kule fi darkil asfal minan nar. Kwa kuwa sasa alimu dini amekuwa ana majukumu makubwa hapa sasa, ndiyo maana sasa na wewe ndugu ambao unanifuatilia hapa tupaweke sawa. Ndio maana huyu alimu dini huyu ambaye amekubali kuiuza roho yake ili tu yeye awe ni sehemu ya hifadhi ya dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kakubali madhila yote, kakubali tabu zote, kakubali kila kitu, atukanwe tena wanauawa usiku na mchana kwa sababu ya dini. Huyu alimu dini huyu Mungu kampa nafasi moja kwamba alimu dini kwa kuwa yeye amebeba amana, dini ni amana, basi na huyu huyu anageuka kuwa ni amana ya Mwenyezi Mungu kwenu. Kwa maana kwamba nyinyi ambao sasa hamjakubali, hamjapata taufiki ya kukibeba kile alichokibeba yeye, ina maana huyu mtu anageuka kuwa ni amana ya Mwenyezi Mungu kwenu. Kama vile vile ambavyo yeye akicheza tu fi darkil asfal minan nar, akicheza na dini tu, huyu anakwenda huyo.
Anakwenda zake.
Ina maana na nyinyi pia iwapo mtacheza na huyu alimu dini, kwa maana ya kwamba mkamfanyia vitu ambavyo ni vya kidhalili, sawa sawa wewe uwe ni Muislamu, sawa sawa wewe usiwe ni Muislamu, ukasubutu kufanya vitu vya namna hii, basi ujue na wewe pia umeingiza maisha yako hatarini.
Shekhe, niruhusu nikukatize tupumzike kidogo.
Nashukuru sana.
Mpendwa mtazamaji, tunarudi baada ya muda usio mrefu, usiende mbali.
Nashukuru.
Naam, karibu tena mpendwa mtazamaji katika awamu ya pili ya kipindi chetu hiki. Shekhe anajaribu kuangalia majukumu ambayo Mwenyezi Mungu ametuwekea. Dini ni majukumu yetu na wanazuoni pia ni majukumu yetu, na wao nao watu wa kawaida ni majukumu yao.
Naam.
Naam.
Nashukuru sana Sheikh Hassan. Sheikh Hassan, moja katika mambo ambayo yamekuwa sasa ni mgogoro, kwa sababu nimesema hili limekuwa ni tatizo,
Ndio.
ni mgogoro mina tarafain, pande zote mbili. Maulama wengi wa kidini ambao tunaingia mashuleni kusoma
Ndio.
bado hatujakubali kwa roho, kwa moyo mmoja na kwa roho zetu kuipokea hii dini kama amana. Hapa ni tatizo, hili ni tatizo. Ndio maana unakuta kwamba wanazuoni wengi tunajichanganya. Unakuta mwanazuoni anafanya vitu vya kijinga, anafanya vitu ambavyo havina maana, anafanya vitu ambavyo havieleweki. Yaani ukiangalia ile amana aliyoifanya yeye, ukiangalia na maisha anayoishi yeye, ni vitu viwili vinavyokataana. Lazima tuwe wa kweli kwamba katika hili kila ambaye anayejiona ni alimu dini ni lazima akubali kufanya marekebisho. Haya si mambo ya kubishana.
Ndio.
Hivi ni vitu ambavyo ni kuntu, lazima utake usitake, kaa chini, amua, azimia kufanya marekebisho. Hakuna ubishi katika hili. Hii ni jambo la kwanza. Lakini sababu ya pili pia, jambo la pili ambalo pia imekuwa ni mtihani waumini waqaan, moja katika vitu ambavyo Sheikh Hassan imekuwa ni changamoto katika jamii zetu za Kiislamu, wanazuoni wa kidini ni kama takataka,
Naam. Hawana hadhi.
hawana hadhi hata kidogo. Tena sasa hivi ukaonekana eti wewe unasoma dini, wa kwanza anayekwambia wewe unapoteza muda ni Muislamu, na hasa kwa sisi Muislamu huyo huyo ndio anayekwambia wewe unapoteza nini? Poteza muda. Kwa nini? Kwa sababu mwisho wa siku hautopata, hautokuwa labda rais wa nchi, hautokuwa nini, kulingana na mazoea vile yalivyo. Wenyewe wanaamini mtu kuwa rais labda wa nchi ndio cheo, na ile hali wewe kuwa alimu dini, hichi ni cheo kikubwa ambacho huwezi ukakifananisha na hivi vitu vya kidunia dunia. Hichi ni cheo kimoja kikubwa sana. Na ndio maana ukienda mfano kwenye nchi zetu, waangalie hata zile nchi zenye mifumo ya Kikristo, waangalie maaskofu wanaitwaje na marais. Rais anaenda kwa askofu anamuita baba. Lini ushamuona rais askofu anaenda kwa rais anamuita baba? Hakuna kitu cha namna hii. Kwa hiyo ina maana hii lazima ifahamike, mtu anapokuwa ni alimu dini cheo chake ni kikubwa kuliko na rais wa nchi. Lakini kwa sema tu shida ni kwamba cheo chake hakifahamiki. Wakati mwingine na yeye mwenyewe yawezekana asifahamu kulingana na ile mifumo ya kitaaluma ambayo yeye kafanyaje kaipitia. Kwa Sheikh Hassan hii imekuwa ni changamoto. Unakuta kwamba mwanazuoni wa kidini mara unasikia sijui ameiba tende. Yani muumini kabisa tajara, yani anakuwa na ujasiri wa kumwambia labda shekhe ameiba tende, shekhe ameiba nyama, shekhe ameiba viatu msikitini, shekhe sijui amefanya nini.
Ndio. Ndio.
Mpaka sasa hivi wanaitwa Sheikh Hassan, kuna jina moja wanaita mashekhe Shekhe Ubwabwa.
Ajibu.
Haya yote ni mambo ambayo ukiingia mitaani hapo. Yani kwa Shekhe Ubwabwa maana yake ni kazi yake ni kufungisha ndoa tu na apewe ubwabwa, baada hapo ondoke zake. Ayuha nas, ndugu zanguni, ni lazima waumini watawasau bil haqi, lazima tuhusiane mambo ya kweli.
Ndio.
Moja katika mambo ambayo yanatuua sisi na hatutokuwa ni jamii yenye mwamko ni pale ambapo tutakapoingia katika chama cha kuwadhalilisha ulama udini. Na moja katika mambo ambayo yatatuua sisi maulama udini, wanazuoni wa kidini, ni pale ambapo tutakapojichanganya na hatimaye kupitia dini tukawa tunafikiria mambo yetu. Hii ni kujichanganya sana. Dini ya Mwenyezi Mungu ibakie kuwa safi. Katika shauri hili nilikuwa nina Tamani nijaribu kutoa mfano wa Jaishul Usra. Nilikuwa natamani nitoe mfano wa Jaishul Usra. Katika kipindi ambacho Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam
Allahumma salli ala
kwake kilikuwa ni kipindi kigumu sana. Huyu ninayemwongelea huyu ni qaid, kwamba ni mtume ambaye dini ya Mwenyezi Mungu anaiona kuwa ni amana katika nini?
maisha yake.
Katika maisha yake. Hiki ni kipindi kigumu sana. Na kivipi, kwa nini tunasema ni kipindi kigumu? Kwa sababu kipindi kile ilikuwa ni mwaka wa 9 Hijiria. Kitu gani kilichotokea? Ni kwamba Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam inabidi aende akapigane na sio na kabila, kwa sababu vita zote zilikuwa ni vita za makabila ndio nyingi. Kwa mfano utasikia Mtume alikuwa anagombana na Makureishi. Kureishi ni nchi,
Kabila.
ni kabila. Utasikia pale pale Madina kuna makabila yale Mayahudi, maana nini sijui Uhud sijui vitu gani. Hivi vyote unakuta kwamba zilikuwa ni vita za nini? Za makabila. Ahzab. Hizi zote zilikuwa ni vita za nini? Za makabila. Lakini saa hizi Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anatakiwa aende akapigane, si tena na kabila. Anakwenda kupigana na taifa. Nafikiri hapo utakuwa umenipata vizuri kwamba unapotaka kwenda kupigana na taifa, maandalizi yake ni tofauti na pale ambapo unatakiwa kwenda kupigana na nini?
Ndio, ndio. Ni tofauti na unapokuwa na
Na kabila. Hapa kidogo inabidi uwe na maandalizi ya kutosha.
makubwa, ndio.
Kwa huu ni mwaka wa 9 sasa Bwana Mtume yupo Madina pale, kwamba inabidi aende akapambane. Ile vita iliitwa kuwa ni Ghazwat Tabuk. Ghazwat Tabuk ndio vita ya mwaka wa 9 Hijiria.
9. Naam.
Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikabiliwa na changamoto.
Naam.
Na hapa ndiyo mtaona sasa umuhimu pale unapoamini kwamba hii dini ya Mwenyezi Mungu ni amana. Usipoliamini hili ukawa tu unasali kawaida, ukifika kwenye haya mazingira lazima utaanguka. Kwanza kipindi kile ulikuwa kwanza ni wakati wa joto kali kali sana. Na nafikiri kwa watu ambao wanaishi Mashariki ya Kati, nikisema joto kali wanaelewa. Ni joto kali linalochoma ardhi, ukiangalia hivi kama vile inawaka moto. Yalikuwa ni mazingira ni hayo. Lakini mbili, masafa ya kutoka Madina kwenda mpaka Tabuk, ambayo ndiyo sehemu la makutano ya vita, ni masafa marefu sana. Si sawa na kutoka Madina kwenda sijui Uhud au kwenda sijui wapi. Yani masafa marefu sana. Kwa hapo kuna mwendo hapo katikati. Ama hicho cho kipindi pia kilikuwa ndio kipindi cha mavuno. Yaani watu ndio wana hichi kipindi wanataka kufanyaje? Wanataka, sio wamevuna. Wanataka kufanyaje? Kuvuna. Ina maana kabla kuvuna wanavyo ama hawana?
Hawana.
Hawana. Sasa hivi ndio wanataka kuvuna. Kwa sasa hivi hawana kitu. Alafu hicho cho kipindi wewe inabidi wewe uende na nyumbani huna cha kuachia watu. Huna, yani huna chochote. Hamna kitu, nitawapa nini? Lakini wakati huo huo hamna kitu, si hamna kitu kwa maana kwa upande wa vitani tunacho. Tunakwenda sisi vitani, hata hiyo hiyo vita yenyewe hatujui ikichukua siku mbili tatu itakuwaje. Njaa tu yenyewe inaweza kafanyaje?
Katumaliza.
Katumaliza. Labda nikupe mfano mmoja. Inasemekana ukisoma historia wanakwambia kwenye Ghazwa Tabuk kipindi Mtume anafunga anaandaa msafara, ilifikia hatua tende moja wanaichangia watu watatu. Tende hii, ili upate picha kwamba ninaposema kwamba kulikuwa hakuna chakula, yani si kwamba ufikiri ni hali ya nini ya kawaida, watu walikuwa wanakula mlo mmoja. Yani tende moja wanaichangia watu watatu. Wanaichangia vipi? Ina maana huyu anainyonya anampa mwenzake, ananyonya sio anakula, na mwingine ananyonya anampa mwenzake, na mwingine ananyonya anampa mwenzake. Mazingira yalikuwa ni hayo. Na wakati wewe inabidi Bwana Mtume aende wapi? Aende vitani. Maji wanakwambia jur'atu ma. Sasa yale maji ambayo unaweza ukajaza wewe mdomoni mwako yale maji, ina maana wanachangia watu zaidi ya wanne.
Kwa ina maana mazingira kidogo yalikuwa ni nini?
Magumu.
Yalikuwa ni magumu sana.
Tuna dakika 5 Sheikh.
Nashukuru sana. Lakini zaidi sasa ya hapo unakuta kwamba kipindi wanatembea wengine hata viatu vya kuvaa walikuwa hawana. Haya, zaidi ya hapo hata wale farasi na nini walikuwa ni wachache, farasi mmoja wanamchangia. Katika mazingira kama vile hayo hayo inakuja nini? Inakuja amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mnabidi nyinyi mwende mkaitetee dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Mwende vitani.
Sheikh Hassan, hapa usipokuwa na imani utabakia hapa. Moja katika vita ambazo zilikuwa ni changamoto kwa Waislamu ilikuwa ni vita hii. Ndiyo haya ambayo tunapoyaingia, unaposhindwa kubeba maono sahihi kwamba dini ya Mwenyezi Mungu ni amana na wale wasimamizi viongozi wetu wa kidini ni amana, kwa maana ni wajibu wetu kuwahifadhi viongozi wetu wa kidini, sawa, ili waweze kufikisha dini, na ni wajibu wetu kujitoa pia kwa ajili ya dini pale ambapo mafunzo ya kidini yanapotufikia. Yani tukikosa katika jamii haya maono, kitakachotokea sasa ndiyo haya, pale ambapo amri za Mwenyezi Mungu zinapokuwa zinafikishwa, tunaangalia, tunatafuta njia ya kukimbia na kubabaisha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaelezea hili tukio, anasema ya ayyuhalladhina amanu ma lakum idha qila lakum unfiru fi sabilillah. Nyinyi mmeshaamini, inakuwa kuwaje mnapoambiwa sasa tokeni mwende katika jihadi? Ithaqaltum ila al-ard, ina maana kwamba nyinyi mnakana, na badala yake mnakuwa mnafanyaje? Badala ya kutoka mnabakia. Ithaqaltum ila al-ard, kwamba nyinyi badala ya kusema kwamba muitikia amri ya nani, ya Bwana Mtume, mnakuwa ni wazito, mnabakia, mnahisi kwamba mmebebeshwa kitu ambacho kipo nje ya nini, ya uwezo wenu.
Mnakuwa wazito ku uwezo wenu.
Yani kama vile mtu toka hii toka tu peke yake, unaona kama vile mtume amekubebesha nini, amekubebesha mlima. Anasema kwamba aradhitum bil hayati dunya min al akhirah. Hii ni sehemu yenye mazingatio. Kumbe inapokuja amri ya Mwenyezi Mungu alafu wewe ukachukua maamuzi mengine tofauti. Kwa mfano, ina maana Mungu anakwambia kuwa mkweli, wewe unaongopa, unasema uongo. Mungu anakwambia fanya hivi, usisengenye, mfano wewe unafanya hili.
Wewe
Mungu anakwambia acha hili, wewe unalifanya badala kuliepuka. Chochote kile ambacho Mwenyezi Mungu anapokisema na kukiamrisha, alafu wewe ukafanya tofauti, ina maana wewe tayari unakuwa umeingia kwenye kundi la wale watu ambaye aradhitum bil hayati dunya. Kwa kuna wakati mwingine mtu anaweza akataka kujiuliza, hivi mimi ni mtu wa kidunia au ni mtu wa kiakhira? Ina maana usiulize maswali mengi, rejea kwenye hii aya. Wakati wowote ambapo utakapojiona wewe zile amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala unazipokea nusu, yale makatazo ya Mwenyezi Mungu unayapokea nusu, aradhitum bil hayati dunya, kwamba wewe unaingia miongoni mwa wale watu ambao maisha ya dunia kwao ndiyo ni muhimu zaidi kuliko maisha ya nini, kuliko maisha ya nini ya akhera.
ni wa dunia. Ni muhimu zaidi ya akhira. Naam, tuna dakika moja Sheikh.
Nashukuru sana Mwenyezi Mungu mpaka anawaambia illa tanfiru, na kama hamtotoka, yuadhibukum adhaban alima, adhabu kali iumizayo iko mbele yenu.
Iumizayo
Wayastabdil qauman ghairakum, lakini nyinyi msidhani kwamba Mungu ana haja na nyinyi. Mungu atawaleta watu wengine wenye kumpenda na wenye kuipenda dini yake. Ina maana hao watatumika badala yenu na wataifanya kazi ya Mwenyezi Mungu vile inavyotakiwa. Ina maana haya maneno Mwenyezi Mungu anawaambia ni wale waumini ambao walikuwa ni wazito kuitikia amri ya nani?
ya Mtume.
Lakini anasema hivi, illa tansuruhu, nyinyi hata msipo mnusuru, Mwenyezi Mungu anasema faqad nasarahu Allah, basi Mwenyezi Mungu ni lazima atamnusuru, na tayari yeye mwenyewe anajua atamnusuru vipi.
Msipo mnusuru, alishamnusuru
Yaani nyinyi sio kwamba mkiacha kumnusuru kwamba hili linaweza likawa ni sababu ya mtume kufanyaje, kuangamia na kufeli.
kuangamia.
Na hapa tunajifunza kwamba Ina maana kwa wale watu ambao wanakuwa na mitazamo tofauti, kwanza moja kwa alimu dini, ukiwa ni alimu dini uliyeiva, huwezi wewe ukaanza kuhangaika hangaika, kwa sababu faqad nasarahu Allah, alimu dini tayari nusura yake imekwisha andikwa, hii ipo. Kwa ni lazima tu wewe utabakia kwenye salama, haina haja uanze kuomba, uanze kufanya hivi, kuhangaika. Wewe tambua tu kwamba nusura yako ipo.
Ipo kwa Mwenyezi Mungu
Na nyinyi watu wa kawaida, ikionekana kwamba mtashindwa kujitoa kumnusuru alim adini, yuadhibukum adhaban alima, adhabu ya Mwenyezi Mungu ni lazima itakujieni. Sasa atakuadhibuni katika nini na katika lipi, hilo anajua yeye mwenyewe.
yeye mwenyewe.
Basi nadhani Sheikh Hassan, tumalizie tu kwa kusema kwamba moja katika mambo ambayo yanaua maono katika maisha ya kijamii na katika maisha ya mwanadamu wa kawaida ni pale ambapo anapopoteza hii hisia kwamba dini ya Mwenyezi Mungu ni moja katika vitu ambavyo Mwenyezi Mungu amevifanya kuwa ni amana kwake.
Naam. Ndio. Ndio. Naam, asante sana Sheikh. Naam, mpendwa mtazamaji, kufikia hapa tunabudi kuaga. Maneno ni kama hayo, ungana nasi katika kipindi kinachokuja ili tuweze kupata ya zaidi katika haya anayoeleza Sheikh. Jina langu ni Hassan Roki, ni kuage mgeni wangu ni Sheikh Saleh Maulid kutoka kwetu Fi Amanillah. Hadi kipindi kingine, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.